Cleft lip and palate deformities are one of the most widespread problems facing children.
Tatizo lenye la midomo sungura ni tatizo ambalo ni kubwa na lipo katika kanda ya Ziwa na linaathiri watoto
Around later year, Geita Gold Mine Limited of whom were successfully operated in April this year as part of the first phase of the biannual.
na kwa kiwango kikubwa lipo maeneo haya kanda ya Ziwa. Chanzo halisi na kisababishi cha matatizo haya hakifahamiki, lakini inahusishwa sana na changamoto za vinasaba wakati wa ukuaji wa watoto.
Kwa hiyo hii ni sasa hivi ni miaka 17 toka hii program imeanza. Wagonjwa wengi sana wameshapata huduma, idadi imetajwa hapo.
Is set to start on the 18th of October 2019 at Geita Hospital, where GGM is sponsoring the treatment of 25 children and adults with cleft lip and palate deformities from various villages in the Geita region.
Geita Gold Mine kwa kushirikiana na Rafiki Surgical Mission ambao wanatoka nje ya bara Afrika na wanafika hapa kwa ajili ya kutoa huduma ya kurekebisha matatizo ya mdomo sungura, na baada ya hapo inasadikika kwamba afya zitatengamaa na watu watarejelea katika furaha yao.
The support will include transportation, as well as full accommodation and meals in the entirety of the stay. The second phase of the mission for this year is set to start on the 18th of October 2019 at Geita Hospital, where GGM is sponsoring the
Na haya matibabu ni bure kwa sababu yanadhaminiwa na Geita Gold Mine, ambapo wagonjwa na wale wanaowasindikiza watapata huduma ya usafiri, chakula na matibabu bure.
Ni mwanangu walikuwa wamemtenga sana baada ya kufanyia operation. Sasa hivi wanamwona yuko vizuri na wanafurahia kabisa kwamba hapa mgodi wa GGM umetusaidia sana. Amefanyia mara ya kwanza, mara shingo ilikuwa imeng'ang'ania kwenye kifua, baadaye wakamrekebisha akarudi kwenye hali ya kawaida. Sasa hivi nampeleka tena akafanyia operation mara ya pili, afanyia operation ya mdomo.
Nilifanyia operesheni hapa shingoni.
Sasa jina lako?
Majina naitwa Rehema Silvester Mwanzalima. Niliungua moto waga naungua kifafa. Kifafa cha kinikuta nikaungua tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka jana. Ndio hivyo kafanyiwa huduma kalamu nilipofanyiwa operesheni hapa shingoni hapa. Ndio hivyo hali yangu inaendelea vizuri, naweza kuoga mwenyewe, naweza kufua nguo mwenyewe.